Tangu nijiunge kwenye chama hicho na kuwa kiongozi, nimekuja kugundua mifumo ya uongozi iliyopo ndani ya chama si mifumo ya kikatiba. Yaani baada ya kujenga chama wanajijenga wao watu binafsi ili wapate wabunge, wapate madiwani, kitu ambacho sio utaratibu. Mimi nikaona hapana, siwezi kuchezea jimbo langu la Segerea, siwezi kuingia kwenye kamari niweke nchi yangu ya Tanzania kwenye kamari ambayo nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa Tanzania. Lazima nihakikishe nchi yangu inabaki kuwa salama. Hivyo kuungana na chama ambacho kinakwenda na mfumo wa mtu mmoja, yani kama biashara, imekuwa kama soko. Chama hicho hicho huyo ndio anasema anakwenda kugombea ubunge, lakini huyo ndio anachagua viongozi, huyo mwenyekiti wa jimbo, huyo katibu wa jimbo, huyo nani wa jimbo, huyo ndio anashuka chini kuweka viongozi. Yani hakuna utaratibu wa wanachama kukusanywa, kupewa kadi, kuendesha uchaguzi, wakapata viongozi wa wananchi. Kuendesha uchaguzi wa watu tu binafsi, kwamba nimeamua wewe kuwa mwenyekiti unakuwa, wewe kuwa katibu unakuwa. Mwenyekiti wa jimbo akishuka chini anasema wewe mwenyekiti leo. Huyu ndugu yangu hapa John Francis ambaye kuongea muda si mrefu, ndiye alikuwa mwenyekiti wa kata ya Kinyerezi. Lakini walipoamua tu binafsi wakashuka chini, wakasema hapana, mwenyekiti wa sasa hivi sio huyu, atakuwa Timo. Huo sio utaratibu na sijazoea kuona hivyo hata nikiwa Chadema. Kwa hiyo nikasema kutokana na mazingira hayo siwezi kukubali kwenda na hali hii. Yaani bora tuendelee, hata kama atakuja mtu mwingine ambaye ametuongoza kwa mara nyingi, aendelee kutuongoza, kwa sababu watu wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha, halikuli likakwisha. Kama ameweza kutuongoza kwa miaka 10, miaka mingapi, basi hata huku kama Chadema haitaingia na kama pata kuwa na chama kingine cha upinzani kitakachoingia, basi ni bora hata huyo aliyopo apite tu atuongoze, tusubiri 2025, tusubiri 2030 kwenye uchaguzi ujao, kama Chadema itaingia tutaweza kupata viongozi sahihi. Hivyo ndugu waandishi wa habari, mimi leo nimeamua kurudi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kikubwa zaidi nimekuja kuomba radhi. Naomba radhi sana viongozi wangu wa chama, nilichofanya kwa sahihi. Niliondoka bila kutaka kuelewa. Nadhani ningekaa na viongozi wa chama nikauliza, ningeeleweshwa vizuri. Lakini kwa sababu sijaeleweshwa, basi nikaamua kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuingia kwenye chama cha Chauma bila kujua. Niliamua kuacha mke na kwenda kuoa bila kuangalia tabia za huyo mke mpya. Kwa hiyo kilichonikuta nakijua mwenyewe, siwezi kuelezea mengi. Na hii ni mimi nimeamua kutoka hadharani na kusema hivi. Lakini wapo wanachama wengi sana, sio Kinyerezi tu, hata humo ndani ya Chauma pia wananungunika, hawajui wanakwenda wapi. Mimi leo nakuja, narudi Chadema, naomba nirudi Chadema, viongozi wa Chadema wanipokee. Lakini pia wapo watu wengi sana, niwaambie Chauma na wananchi wa Segerea kama mnanisikia, hii ni season. Tumeanza na season ya kwanza, lakini hii season inaendelea. Yaani watu wapo wengi ambao wanasema hawezi kwenda na uongozi uliopo huko jimboni, hawezi kwenda na uongozi wa kuongozana tu kihuni huni, hapana. Watu wanataka kurudi kwenye chama chao cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wengine wanataka kurudi kwenye vyama vyao walivyotoka, kwa sababu utaratibu wa chama unaoendeshwa sasa hivi wao hawauelewi. Kwa hiyo unaona nyuma yangu kuna wanachama hapa. Hawa ni wanachama na ni viongozi wa kata tofauti tofauti hapa. Wapo nyuma yangu hapa. Hawa ni watu ambao nimeambatana nao kuja kwenye hii press. Lakini pia wapo wengi ambao kesho, kesho kutwa season hii itaendelea. Kata zote 13 mtasikia watu wanavyoondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni waombe sana, haswa wanasegerea kama mnanisikia. Niwaombe sana wanasegerea, tuwe makini sana kwenye uchaguzi huu. Tusiende kwa mihemko. Yaani chama ndani ya miezi miwili tayari eti ndio tuseme tunakiamini. Huyu anataka kugombea ubunge kwa chama hichi. Huyu alikuwa mbunge miaka mitano, 2020 2025, anatembea na sera ya mikopo, sijui kusaidia walemavu, sijui na nini hivyo. Miaka hii yote mitano mliwahi kumuona? Yaani muwe tu wazi, kama wanasegerea mshawahi kumuona anakuja kwenye kata zenu akiwa mbunge, semeni. Anaongea habari za mikopo. Ndani ya miaka mitano alikuwa mbunge wa halmashauri na anaishi ndani ya jimbo la Segerea. Alikuja kuja kuwapa hiyo mikopo? Alikuja kuwakusanya? Si amekuja baada ya tarehe 29 na anakuja kusema kuna mikopo na vitu vingine. Anakujaje leo wakati pia alikuwa mbunge, asije jana, asije juzi? Miaka mitano alikuwa anafanya kitu gani? Anakuja kutetea vitu vya kiuni kwenye jimbo letu, na niwaambie tusikubali. Tusikubali na tukatae hichi kitu. Kama alikuwa na dhamira njema ama nia njema, tungemuona 2022, tungemuona 2023, tungemuona 2024, na leo tusingemshangaa, asingekuwa tena mgeni kwetu. Mliohudhuria mikutano mbalimbali mnafahamu. Mwanzoni kabisa alikuja akasema mjikusanye vikundi kina mama na vijana kwa ajili ya kuwapatia mikopo. Alisema, na nyinyi ni mashahidi mnafahamu kwa sababu wengi mlihudhuria. Lakini baada ya hapo ameanza ziara ya kata kwa kata, anawaambia kwamba ile mikopo kwanza mjikusanye mwanze biashara zenu, alafu baada ya miezi mitatu msajiliwe, alafu ndio mtakuja mpate mikopo. Hebu mniambie, miezi mitatu chaguzi bado utakuwa hujaisha? Huu sio uhuni? Huu ni uhuni. Kwa hayo yote nikiyajumlisha, nimeona siwezi kuchafua jina langu, siwezi kuchafua kitu ambacho nimetengeneza kwa miaka zaidi ya 20, kije kichafuke leo kwa ajili ya maslahi ya mtu Mmoja. Hivyo nikasema kabla sijafika kokote, kabla sijaingia kwenye uchaguzi, mimi naachia nafasi zangu zote za uongozi ndani ya chama, lakini pia nahama chama cha Ukombozi wa Umma, narudi chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na viongozi wangu wa jimbo, viongozi wangu wa kata, na waomba mnipokee kwa mikono miwili. Mimi ni mtoto wenu, na Waswahili wanasema mtoto akifanya nini usikate kiganja, si ndio? Mimi nimekosea na nimekiri kwamba kweli nimekosea. Naomba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mnipokee kama mtoto wenu. Niwaambie viongozi wa Chauma sasa. Niwaambie viongozi wa Chauma. Hii nasema siwatishi, nipo serious. Na najua majipu yenu yote hayajaiva. Kwa mkinivuruga baada ya hii presi, mimi nitakwenda kutia dawa. Najua dawa ya jipu ambayo haijaiva ni udongo wa mfinyanzi ama kunde. Nitakwenda kubandika hayo majipu yataiva, na yakishaiva yatatumbuka, itakuja kuwa aibu. Naomba mniache na maamuzi yangu. Haya ni maamuzi yangu binafsi, nimeamua mwenyewe binafsi, sijashinikizwa na mtu yeyote yule. Ila atakayesimama kunijibu, mimi nishaambia ni season. Kwa kila season nitapasua jipu moja moja mpaka yataisha. Kwa naomba mniache kama nilivyo. Nimefanya maamuzi mwenyewe na nimeamua mwenyewe kwa dhamira yangu na sijaenda kwingine. Nimerudi chama changu cha zamani, nimeomba kurudi chama changu cha zamani ambacho ndio kimenilea, kimenifanya niwe mwanasiasa leo naitwa timu mtaani.
Nasoro ni afisa habari wa kata ya Kinyerezi Chauma, ila ninaomba nirudi Chadema kwa sababu ni chama changu ambacho nakipenda, ni chama cha haki, cha huru, na nitafurahi kama mtanipokea sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Asha Maulidi, natokea kata ya Bonyokwa, katibu wa kina mama katika chama cha Chauma. Narudi katika chama changu cha Chadema na viongozi wangu na wanachama wangu kwa kuona chama cha Chauma ni chama cha kihuni ambacho kinachoisha mwezi wa 10. Naombeni mnipokee, asanteni.
Peoples! Peoples!